Kitabu ni elimu, kitabu ni maarifa, kitabu ni hazina.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu, mtazamaji wetu wa Gumzo, karibu tena katika wasaa huu wa Tufunue Kitabu na Ismail Jussa. Mimi naitwa Mohammed Ghassani. Naam, basi karibu nawe pia Ismail, karibu kwenye wasaa wako huu wa Tufunue Kitabu, na leo tumesema kwamba tunataka kufunua simulizi za Sheikh Thabit Kombo. Karibu sana kabisa Ismail kwenye wasaa wako.
Asante sana Mohamed, nashukuru kwamba tumepata fursa kwa mara nyingine.
Tunamfunua leo ami Sheikh Thabit Kombo kwenye masimulizi yake, na kabla ya yote, kwa sababu ya nafasi yake kwenye tarehe yetu ya Zanzibar, nilikuwa naomba Ismail utufanyie ada yetu ya kutupatia wasifu wake Sheikh Thabit Kombo Jecha. Yeye ni nani, alikuwa nani kwa hakika, na ni upi uzao wake na mengine na kuhusu maisha yake?
Naam Mohamed, tunamchambua mtu maarufu katika taarikhi ya kisiasa ya Zanzibar, maarufu akiitwa Ammi Sheikh Thabit Kombo. Sheikh Thabit Kombo kwa mujibu wa kitabu hichi chake anasema, kwa mujibu alivyoelezwa, alizaliwa mwaka 1904 katika kijiji cha Kizimkazi, maeneo ya kusini Unguja, na anasema alizaliwa katika ukoo ambao baba yake alikuwa na wake wawili na pia alikuwa na masuria wawili. Na katika hili Mohamed, mimi limenifanya nijiulize masuala mengi, kwa sababu tumezoea kuambiwa kwamba wananchi wa Zanzibar wenye asili za Kiafrika au Kishirazi wao ndio waliokuwa wakionewa na hawakuwa na satwa, lakini Sheikh Thabit katika kitabu chake anatuambia baba yake akimiliki masuria wawili. Kwa hiyo labda inajenga kupata ukweli kwamba kama tukizungumzia biashara ya utumwa iliyokuwa huko nyuma, kama ambavyo wengi wamekuwa wakiandika wataalamu kwamba ilikuwa ikihusisha watu wote na makabila yote, kwa sababu Sheikh Thabit Kombo kabila yake ni Mshirazi na anatuthibitishia kwamba baba yake alikuwa akimiliki masuria. Anasema kwamba alinyanyukia huko, lakini yeye hakuselelea Kizimkazi, alikuja akalelewa mjini na amekulia katika mitaa ya Kajificheni, kisiwani Unguja, na baba yake alikuwa mfanyabiashara. Kwa hivyo anasema alikuwa na kawaida ya kuhamahama, na ndio maana alikuweko maeneo ya mjini katika mji mkongwe, mtaa wa Kajificheni, akakulia hapo. Na kwa hivyo anasema hata elimu yake alianza katika skuli ya Forodhani akiwa na umri kati ya miaka 10 na 11. Na anasema kwa elimu ya wakati huo ilikuwa unasoma kwa lugha aliyotumia yeye wazee wa zamani tunaijua sote. Anasema amesoma mpaka chumba cha 4. Kwa hivyo hayo ndio maisha yake ya awali, na anasema kwamba alipata masomo ya elimu ya dini ya madrasa, lakini ni yale ambayo kama watoto wengine wote wamewapata. Na katika hilo anasema kwamba yeye kuitwa shekhe si kwa sababu ni alim katika masuala ya dini, ni shekhe kwa maana ile iliyozoeleka Zanzibar kwamba mtu mzima mwenye kufika miaka 40 na kwenda mbele, basi kwa heshima watu humuita kwa jina la shekhe. Kwa hivyo ndivyo alivyoitwa yeye kwa Sheikh Thabit Kombo, lakini ameliweka wazi kwamba si kama yeye kwamba ni mtu aliyosomea na kufika kiwango cha juu cha maarifa ya dini ya Kiislamu, lakini ile elimu ya msingi aliipata. Lakini ukiondoa hayo, anasema kwamba ulipofika mwaka 1923 yeye aliipenda kazi ya ubaharia, na kwa hivyo akaomba kazi na kupata kazi ya ubaharia katika meli ya serikali ilikuwa ikiitwa SS Khalifa, na alifanya kazi hiyo mpaka mwaka 1926. Baadaye akawacha kazi, na katika kitabu kuna ushahidi wa shahada au certificates mbalimbali alizokuwa akipewa kuthibitishwa jinsi alivyokuwa amefanya kazi kwa uweledi na maarifa, akipata recommendation, yani mapendekezo ya mabosi wake kwamba anaweza kuajiriwa katika kazi nyingine.
Kwa sababu ya uwezo wake. Na kwa hivyo anasema kutokea hapo mwaka 1926 akafanya kazi katika treni au reli ya Zanzibar iliyokuweko miaka hiyo kupitia shirika lilokuwa likiitwa Harbour Works, na alifanya kuanzia mwaka 1926 mpaka 1929, na anatueleza kwamba treni au reli ya Zanzibar ilikuwa ina njia mbili. Moja ilikuwa ikibeba abiria hasa ikitokea Forodhani katika eneo la bandari ya Malindi kuelekea Bububu, na nyingine ambayo zaidi ilikuwa ni kwa ajili ya ujenzi wa bandari ilikuwa inaelekea Chukwani, ndio nafasi kituo chake cha mwisho, na ilikuwa inakwenda Chukwani kwa ajili ya kuchukua kokoto ambazo zilikuwa zikitumika katika ujenzi wa reli ya Zanzibar. Anasema alipofika mwaka 1930 akaamua kufanya shughuli za biashara, na kwanza alifanya biashara ya kukodisha baskeli akiwa amenunua baskeli sita na kuzikodisha, lakini pia akiweko hapo kwa sababu ya kupenda utundu na ufundi, akawa anafanya pia kazi ya kutengeneza santuri, hasa zile maarufu anazitaja za His Master's Voice, HMV, kama ambavyo zilikuwa zikijulikana sana. Na baadaye pia anasema kutokana na utundu wake alijifundisha pia kutengeneza bunduki zikiharibika. Kwa hivyo akawa amefungua karakana yake, na hapo ndipo alipokuwa akifanya kazi hiyo. Akafanya kazi hiyo, na anasema alikuwa akipata fedha nzuri sana kuliko alikuwa akipata hata alipokuwa ameajiriwa. Na baadaye mwaka 1939 sasa akajiunga na chama cha wakulima wa karafuu, Clove Growers Association. Tunajua wazee wametuhadithia sana hii ikiitwa CGA. Alifanya kazi hiyo na anasema alikuwa akipata mshahara mzuri mpaka mwaka 1953 ambapo Washirazi wenzake walimuomba afanye kazi ya kuendesha maduka yao ya ushirika. Kwa hivyo yeye akawacha kazi na kuanzia mwaka 1953 akawa anaendesha hayo maduka yaliokuwa yakiitwa Shirazi Cooperative Stores ambazo yeye alikuwa ndio dhamana wake. Lakini anasema kabla ya kumaliza kazi aliagwa rasmi na CGA na akapata kiinua mgongo kizuri cha shilingi 3,000 za wakati huo, ambayo anasema zilimwezesha kujenga nyumba nzima Kikwajuni. Kwa hivyo utamwona Sheikh Thabit hakuwa mtu mchochole, alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anajiweza kwa kiasi fulani, na anajinasibu kwamba kutokana na uweledi wake wa kazi aliweza kutunukiwa nishani ya coronation kutoka katika serikali ya kikoloni ya Kiingereza, na anasema alikuwa ni yeye na mzee Karume waliokuwa Wazanzibari wenye asili ya Kiafrika na Kishirazi ndio ambao walitunukiwa nishani hizo za coronation medal kutoka serikali ya Kiingereza. Lakini vile vile anasema alitumika na akawa mjumbe katika bodi ya ardhi ya serikali ya Zanzibar, bodi ya hospitali ya serikali ya Zanzibar na vile vile bodi ya kudhibiti uchumi au ikiitwa Economic Control Board ambayo iliwekwa wakati ule wa vita vya dunia ili kudhibiti matumizi ya chakula kutokana na uhaba wa chakula kwa sababu njia za usafiri zilikuwa ngumu. Kwa hivyo hayo ni maisha yake ya awali Sheikh Thabit Kombo, lakini baada ya hapo vile vile anatueleza kwamba alikuja akajiunga kwanza na chama cha, anavyosema mwenyewe, kwanza alikuwa katika chama cha African Association, lakini baadaye Washirazi walipojiona kwamba wao ni watu tofauti wakajitenga na yeye mwaka 1938 akaandika barua ili kuomba kujiunga na Shirazi Association ambayo ilikuwa imeanzishwa na ilikuwa na makao makuu yake kisiwani Pemba, wakuu wake wakiwa ni Sheikh Mohamed Shamte Hamadi, Sheikh Ali Sharif Musa na wengine kama hao. Kwa hivyo anasema aliandika barua na akaruhusiwa kujiunga, na yeye ndiye aliyefungua tawi la Shirazi Association hapa Unguja, kwa sababu makao makuu alikuwako Pemba, na kwa tawi la Unguja yeye alikuwa ndiye katibu wa tawi hilo. Anasema alifanya kazi hiyo mpaka mwaka 1957 walipoamua, na katika hili hafichi kwamba tawi la Shirazi Association la Unguja ndio lilokata shauri ya kuungana na African Association wakati wa uchaguzi umekaribia wa mwanzo wa mwaka 1957 hapa wa Unguja, na anasema walifanya hivyo baada ya kuona kwamba wenzao wa Hizbu au Zanzibar Nationalist Party walikuwa tayari wameanzisha chama na walikuwa wameanza kampeni katika maeneo ya mashamba na maeneo mbalimbali ya Unguja. Kwa hivyo wao wakakata shauri kwamba wawatafute wenzi wao wa African Association ili kuunganisha jumuiya zao mbili na kuunda chama kimoja kitakachoshiriki katika uchaguzi. Na anamtaja mtu ambaye anasema alikuwa na asili ya Makunduchi, mmoja katika viongozi wa Shirazi Association katika tawi la Unguja akiitwa Haji Khatib, Kwenda kumfuata mzee Karume na wakaamua kuunganisha jumuiya zao mbili hizi, na anataja katika kuunganisha jumuiya hizi mbili walipata ugeni wa Mwalimu Nyerere tarehe 5 Februari mwaka 1957 katika nyumba ambayo walikuwa wakikutania, ambayo ilikuwa ni nyumba ya Maalim Hija Sale iliyopo katika eneo la Mwembe Kisonge hapa Unguja. Kwa hivyo wakaunganisha, alikuweko pia Sheikh Amir Tajo na wenzi wao wengine, Sheikh Ali Khamis Abdallah kutoka upande wao, na ilipounganishwa yeye ndiye aliyependekeza kwamba Sheikh Abeid Amani Karume awe rais wa chama hicho kipya alichokiunda baada ya kuunganisha jumuiya zao mbili, kwa maana Afro Shirazi Party, na yeye Sheikh Thabit Kombo akachaguliwa kwa katibu mkuu wa chama hicho. Alitumikia nafasi hiyo mpaka Afro Shirazi ilipokuja kuungana na TANU mwaka 1977 kuundwa Chama cha Mapinduzi. Lakini pia Sheikh Thabit, kumalizia kwa sababu hadithi yake refu, ni kwamba baada ya mapinduzi aliteuliwa, hasa baada ya muungano, aliteuliwa katika bunge, na moja ambalo jambo linalozua maswala ni kwamba utakuta Sheikh Thabit Kombo juu ya uzito wake hakuingizwa katika Baraza la Mapinduzi wala Baraza la Mawaziri la Zanzibar baada ya mapinduzi. Aliendelea kuwa katibu mkuu wa chama tu, lakini ulipofanyika muungano akawa ni mmoja wa wabunge wa kuteuliwa kutoka Zanzibar, na baadaye akaja akawa waziri wa afya, akawa waziri wa viwanda, waziri wa biashara katika serikali ya Zanzibar. Baada ya kuundwa Chama cha Mapinduzi alitumika akiwa mjumbe wa kamati kuu, mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa, na pia lilipoanzishwa Baraza la Wawakilishi akawa ni mmoja wa wajumbe wa kuteuliwa Baraza la Wawakilishi Zanzibar mwaka 1980, na nafasi hizo aliendelea nazo mpaka alipofariki mwaka 1986 akiwa ni mjumbe wa Baraza la Wawakilishi, akiwa ni mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa ya CCM. Kwa hivyo huo ndio wasfu wa Sheikh Thabit Kombo Jecha. Alifia hapa Zanzibar na akazikwa katika shamba lake Chukwani, kisiwani Unguja.
Asante sana Ismail, kwa hakika hata kwa kipande hiki cha wasifu wake ambacho umekitaja tayari imeshaonyesha namna gani maisha ya Sheikh Thabit Kombo yalijaa mambo mengi sana kabisa. Kitu kimoja ambacho nimekiona katika utambulisho wake ni kufanana kwake na mwenzake uliomtaja Mzee Abeid Amani Karume. Tulipotaja wasifu wa Mzee Abeid Amani Karume ulisema pia Ismail, kwa mujibu wa maandishi ya kitabu kilichoandikwa na Ali Shaban, kwamba naye pia Mzee Karume hakuwa mchochole, hakuwa maskini, hakuwa fukara, hakuwa mtu ambaye ana maisha ya sehemu kubwa ya wenzao wakati huo, na pia ukanitajia kwamba alikuwa ni mjumbe wa bodi kadhaa ambazo zimeundwa na serikali, na pia leo hii Sheikh Thabit Kombo naye hivyo umemtaja katika hali kama hiyo. Kwa bila shaka watu hawa walipoingia katika siasa walikuwa ni watu ambao tayari wana mashiko makubwa sana ya kijamii. Nataka kujua sasa kwenye jina la kitabu ambacho tunakizungumzia, si masimulizi yake. Je, haya ni masimulizi yake binafsi hasa Sheikh Thabit Kombo au ni sehemu ya maandiko rasmi ya tarehe ya Zanzibar yakisimuliwa kwa vyanzo mbalimbali?
Swala zuri sana Muhammad, na kwa hakika hata mimi nilipokisoma kitabu hichi na mashaka yangu kwamba haya yaliyomo ndani kweli yote kwa ukamilifu wake ni masimulizi ya Sheikh Thabit Kombo Jecha kama jina la kitabu linavyosema. Lakini tuanze kwa hapo kwamba jina la kitabu limeitwa hivyo kwamba ni masimulizi ya Sheikh Thabit Kombo Jecha, na kitabu kimeandikwa na mwandishi anaitwa Minael Hosana Mdundo. Huyu alikuwa ni luteni katika Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ, na ukisoma ndani katika viambatanisho ambavyo vimetumika ndani ya kitabu utaona kuna barua ambayo Sheikh Thabit Kombo Jecha ameisain, ni barua iliyopigwa chapa ambayo amempelekea mkuu wa majeshi kueleza furaha yake baada ya jeshi kumwambia kwamba lina azma ya kuandika historia yake. Kwa hivyo unaona kwamba initiative au chanzo cha kuandikwa kitabu hichi kilitoka katika jeshi. Na upande mmoja mimi nilijiuliza kwamba kwa nini katika viongozi wote wakubwa wa Tanzania jeshi lilikuwa na hamu zaidi ya kuandika historia ya Sheikh Thabit Kombo, na kwa nini wasiandike historia ya Ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere? Kwa nini wasiandike historia ya Mzee Karume? Kwa nini wasiandike historia ya Mzee Rashid Kawawa? Na wote hao walikuwa ni watu wazito. Kwa nini walimchagua Sheikh Thabit Kombo wakajitolea wao kwamba waweze kufanya kazi hii? Sasa mtu ambaye alipewa kazi ya kufanya au kuandaa historia hii ni huyo anayoitwa Luteni Minael Hosana Mdundo, ambaye inavyosemwa ndani ya kitabu hichi ni kwamba kazi hii ilifanyika kwa kumrekodi Sheikh Thabit Kombo. Kwa hivyo alikuwa bila shaka labda anasimulia na anaulizwa maswala na zile kanda au tepo ambazo zilipatikana ndio masimulizi yake yakatumika kuandika kitabu hichi. Lakini mimi kwa nini nimesema Ahmed kwamba na walakin au na mushkil kidogo na yote yaliyokuwa, siwezi kusema kwamba yote si masimulizi. Kuna baadhi ya mambo unaweza kusema haya ni masimulizi ya Sheikh Thabit Kombo, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo vimenifanya nijiulize kwamba je, yote yaliyokuwa humu ndani ni masimulizi ya Sheikh Thabit Kombo? Kwa sababu kwanza tunaanza na lugha. Sheikh Thabit Kombo kwa watu wowote ambao wanamkumbuka, na mimi alhamdulillah namkumbuka kiasi fulani, kwa sababu hata alipofariki wakati ule nilikuwa kijana mwanafunzi tayari napenda siasa, nilikwenda kushiriki mpaka mazishi yake. Kwa hiyo namkumbuka Sheikh Thabit Kombo hata katika television ya Zanzibar alipokuwa anazungumza katika vipindi mbalimbali, alikuwa mtu wa thakafa, alikuwa mtu wa culture, alikuwa mtu wa utamaduni na mila za Zanzibar. Kiswahili chake kilikuwa ni Kiswahili cha Kiunguja safi. Sasa unapokuta ndani ya kitabu hichi, kwanza Mzanzibari huwezi kumkuta anajitambulisha kwa jina la babu yake. Kwa mfano, haya mambo ya kutumia surname au jina la ukoo si mambo yetu Wazanzibari. Na hata siku moja mimi sitegemei Sheikh Thabit Kombo anapojitaja aseme mimi Jecha, sababu Jecha ni jina la babu yake, yeye ni Sheikh Thabit Kombo Jecha. Na humo ndani ya kitabu kuna sehemu ambayo anasema mimi Thabit. Kwa hivyo mimi nategemea yale maeneo ambayo akisema mimi Thabit ni maelezo yake, lakini mle ambapo anajitambulisha kama mimi Jecha, nahisi kama ndio katika baadhi ya mambo ambayo yameongezewa, kwa sababu lugha hizi za kutumia surname zaidi ni lugha ambazo zina waandishi rasmi, hutegemei mtu kama Sheikh Thabit wa mila kujiita hivyo. Lakini hilo mbali, utakuta kwamba kuna baadhi ya maeneo Sheikh Thabit anatumia neno shule. Simtegemei hata siku moja Sheikh Thabit Kombo ninayemkumbuka mimi na hakika wengi wanamkumbuka kwamba atatumia neno shule. Mzanzibari yoyote atatumia skuli. Na humo humo katika masimulizi kuna baadhi ya maeneo mengi anatumia neno skuli, kwa hiyo unajua kwamba haya sasa ni ya Sheikh Thabit Kombo Jecha mwenyewe. Lakini kama hiyo haitoshi, kuna pahala anatumia neno kusanifu katiba. Hata siku moja simtegemei Sheikh Thabit Kombo atumie neno kusanifu katiba, asiseme kuandika au kutunga katiba. Kwa hivyo yako maneno ambayo yanatiatia mashaka. Lakini kama hilo halitoshi, kuna sehemu kwa mfano za kitabu hichi utaona zimeingizwa rejea kwa kutumia footnotes. Sasa unajiuliza, masimulizi ni mtu mambo ambayo kama anavyoyakumbuka yeye. Hizi footnotes zimewekwa na zimo katika maeneo fulani ambayo yanakufanya uamini hasa kwamba haya yalikuwa ni nyongeza ya mwandishi na pengine haya akis mambo ambayo aliyasimulia Sheikh Thabit Kombo Jecha, mbali ya matukio mengine ambayo unakuta yanagongana katika historia. Kwa hivyo nikiri kwamba yako maeneo ambayo nikiyatazama naona hasa kwamba haya ni masimulizi ya Sheikh Thabit Kombo, lugha yake unaiona, uzoefu wake na ushiriki wake katika mambo yale unaona, lakini kuna baadhi ya maeneo ambayo yananipa mashaka. Na vile vile utakuta kuna sehemu fulani, kwa mfano anapozungumzia tukio la kuuawa kwa Sheikh Abeid Amani Karume mwaka 72, humu ndani ya kitabu kumeingizwa maelezo yake yaliyorekodiwa polisi alipochukuliwa maelezo, kwa sababu yeye alikuwa mmoja katika mashuhuda na tunajua kwamba pia alijeruhiwa. Sasa utakuta maelezo yale yale ambayo yameingizwa ndani ya kitabu hichi kutokana na rekodi za polisi ndio yamekuja kutumika kama masimulizi yake takriban neno kwa neno. Sasa hulitegemei jambo hilo kwamba masimulizi yaliyokuja kurekodiwa mwaka 86 yawe neno kwa neno na maandishi yake aliyotoa polisi mwaka 72 wakati wa kutoa ushahidi katika kesi ile. Kwa hivyo unapata picha kwamba kuna baadhi ya vitu vimetengenezwa na vimeingizwa Lakini pia kwa kiasi fulani masimulizi yapo. Kwa hivyo ukiniuliza Mohamed, nasema masimulizi ya Sheikh Thabit Kombo Jecha kama ni jina la kitabu lina akisi kwa kiasi fulani pengine kwa yale mambo ambayo ameeleza mwenyewe, lakini mimi na walakin kama mchambuzi, kama mtu niliyokisoma kitabu hichi, kwamba yote yaliyomo ndani kweli ni masimulizi ya Sheikh Thabit Kombo Jecha kwa hizo hoja ambazo nimezieleza hapa.
Aya, shukrani Ismail, asante kwa kutupa ambavyo unayachukulia masimulizi haya ya Sheikh Thabit Kombo Jecha. Tuje sasa ndani yake na miongoni mwa mambo ambayo yamo nilipokisoma miaka hiyo niliona kwamba ni namna ambavyo anaizungumzia historia ya asili za Wazanzibari, watu wa Zanzibar, na limekuwa jambo muhimu sana katika tarehe yetu ya Zanzibar. Kwa hivyo ningependa kujua kwamba je, anaisemaje asili yetu, asili za watu wetu?
Neema Mohamed, eneo hilo hasa unalikuta katika sura ya kwanza ya kitabu hichi ikiwa na kichwa cha maneno asili ya watu wa Zanzibar, na inaanzia katika ukurasa wa kwanza hadi ukurasa wa 9 wa kitabu hichi. Sasa hapa pia ni eneo moja ambalo kama usema, kama kuna eneo ambalo linarejea nyingi za vitabu vingine vilivyoandikwa hasa bara kuelezea historia ya watu wa Zanzibar, hapa ndio ninapopata mashaka mimi kwamba kama ni masimulizi yangekuwa ni masimulizi, kwa nini yanabebwa na rejea za vitabu ambazo siamini kama Sheikh Thabit Kombo kwamba alivitumia hivi kujieleza yeye mwenyewe. Lakini tukiacha hayo, inavyoelezwa humu, inaelezwa kwamba asili ya watu wa Zanzibar inasema kwamba ni watu kutoka jamii mbalimbali waliotoka katika maeneo yao wakaja wakahamia Zanzibar. Lakini mkazo mkubwa umewekwa kwamba watu wa mwanzo kuhamia hapa ni watu ambao walikuwa wametokea bara la Afrika, hasa katika maeneo ya mwambao ambao walikuwa inavyosemwa kwamba walikuwa ni wavuvi na walikuwa wanakuja kuvua na hatimaye wakaanzisha makazi yao katika visiwa vya Unguja na Pemba. Sasa hukuti, lakini pamoja na kwamba mwandishi kajitahidi huyu Minael Mdundo kutafuta reference, lakini au rejea hizi zaidi ni vitabu vile vile vya kipropaganda ambavyo vimeandikwa bara kuhusu Zanzibar kuliko vitabu vya kitaalamu vya wasomi ambavyo tumevizoea. Na ukiona ukitaka kujua kwamba kwa nini imesisitizwa hivi, unaweza kuelewa kwa malengo ya kisiasa, lakini hupati ule msingi wa hoja hiyo kitaalamu. Lakini ukiacha hayo, anasema kwamba walikuja hao, na baadaye pia anataja kwamba zilikuja jamii mbalimbali, wanatajwa Waajemi, bila shaka ikikusudiwa ni Washirazi, kwa sababu tunajua Washirazi wana zungumzia asili yao ikiwa imetokea katika mji wa Shiraz katika Persia, ambao sasa hivi unaweza kusema ni nchi ya Iran. Pia anataja kuja kwa jamii za watu wenye asili ya Kiarabu, watu waliotokea maeneo na Arabuni. Anataja kwamba wako waliokuwa wametokea Oman, wako waliokuwa wametokea Yemen. Anazungumzia pia watu wenye asili ya Kihindi waliotokea bara Hindi. Anazungumzia watu wenye asili ya Kingazija waliotokea katika visiwa vya Komoro, lakini vile vile anasema mpaka watu kutoka China na Indonesia walikuja na wote wakachanganyika na ndio walioitengeneza jamii ya Kizanzibari. Lakini kila wakati panawekwa mkazo kwamba jamii kubwa na ambao ndio wakazi wa mwanzo walikuwa ni Waafrika, bila ya kutoa ushahidi wa kina wa kitaalamu katika swala hilo. Kwa hivyo hivyo ndivyo wanavyoelezea historia ya watu wa Zanzibar. Lakini jengine ni yale ambayo tumeyazoea kuelezwa katika historia ya Zanzibar inaponasibishwa na siasa sasa. Kwa hivyo panazungumzwa kwamba palikuwa na ukandamizaji wa jamii moja dhidi ya jamii nyingine, na hasa baada ya kuja utawala wa kisultani. Na katika hilo pia kuna eneo moja ambalo utaona ni katika yale ambayo tumezoea kuelezwa katika historia za propaganda kwamba katika ukurasa wa 5 kwa mfano anazungumzia juu ya swala la biashara utumwa, lakini na naomba Niseme kwamba anataja kwamba kuwepo kwa soko la watumwa katika eneo ambalo limejengwa kanisa la Anglican hapa Mkunazini, lakini katika hilo kuna maelezo hapa, anasema kwamba soko kuu la kuuzia watumwa Unguja lilikuwa Mkunazini pale penye kanisa la University Mission Church Association UMCA. Wakati ule wa kukomesha utumwa, wafanyabiashara wengi waliendelea na biashara hiyo kisirisiri, wenye watumwa wao wakawaficha katika mapango. Pango moja lilikuwa Mangapwani, mengine yalikuwa pale pale penye shule ya Tumekuja. Nafikiri leo neno Mohamed, shule limetumika penye shule ya Tumekuja na Mkunazini. Ndio sababu Mkunazini pakajengwa kanisa kubwa na hospitali. Nguzo mbili za madhabahu ya kanisa hilo ndizo zile zile walizofungiwa watumwa. Hapa walichapwa viboko ili kupimwa uvumilivu wao. Wale walioonyesha unyonge kwa kulia waliuzwa kwa bei ndogo, wale majabali bei yao kubwa. Mahali palipojengwa kikombe cha kubatizia ndipo pale ambapo watoto wa watumwa walichinjwa ili kupunguza gharama na usumbufu kwa mamwinyi. Chini ya kikombe hicho kilikuwepo mfereji uliopita chini kwa chini hadi baharini kupitisha damu ya watoto hao. Jengo liitwalo Beit el Ajaib liliopo Forodhani lilijengwa na watumwa wakati wa Sultan Said Barghash. Roho nyingi sana za Waafrika ziliteketea wakati wa kujenga nyumba ile. Ilikuwa desturi ya Waarabu kuchinja mnyama ili kutoa kafara ya kinga kwa baya lolote litakalokuja mbele. Basi wakati wa kujenga Beit el Ajaib, badala ya kumchinja mnyama, Waarabu walimchinja mtumwa Mwafrika akawekwa chini ya kila nguzo. Haya ni sehemu ya maelezo ambayo unayapata katika ukurasa wa 5. Sasa Mohamed ameelezea asili za watu, lakini unaona mwandishi aliyekusanya amejikita katika mambo haya ambayo ni mambo ambayo tumezoea kutumika kujengea chuki Zanzibar. Lakini mimi binafsi Mohamed siamini kwamba haya yalikuwa ni katika masimulizi ya Sheikh Thabit Kombo. Kwa nini nasema hivyo? Kwanza lugha utaona pametumika pale shule. Si kama nilivyosema mwanzo, simuoni Sheikh Thabit Kombo akitumia neno shule. Lakini jengine, Sheikh Thabit Kombo gani ambaye atajua undani wa kanisa la Anglican, madhabahu yako wapi, kikombe cha kubatizia kiko wapi, mpaka eleze haya. Haya ni jumla ya simulizi ambazo tumezoea kuziona zikiandikwa au zikisimuliwa kwa mdomo na watu wa aina fulani kutaka kuendeleza chuki katika Zanzibar. Na vile vile simuoni Sheikh Thabit Kombo akituambia kwamba Beit el Ajaib katika kila nguzo kulizikwa Mwafrika. Na bahati nzuri au mbaya, sijui niseme, pengine upande mmoja mbaya kwamba jengo limeporomoka, lakini upande mmoja tumeshuhudia lilipoporomoka Beit el Ajaib nguzo zimeanguka, hatukuona mifupa ya wanadamu pale kama ambavyo tumekuwa tukiaminishwa miaka yote. Kwa hivyo ni katika historia ambazo zimekuwa zikitolewa, na mimi naamini hizi ni ziada ambazo zimepachikwa kulitumia jina la Sheikh Thabit Kombo ili kuhalalisha yale masimulizi ambayo tumekuwa tukipewa, lakini siamini kwamba haya katika sehemu hii kwamba ni simulizi hasa za Sheikh Thabit Kombo, lakini kwa sababu tunazungumza kitabu, zimo ndani ya kitabu hichi.
Subhanallah, ya akhi Ismail, hizi taarifa zilizomo hakika zina ni kweli kwamba zimetajwa katika vitabu vingi vya propaganda, lakini nataka kujiuliza kwamba kwani hichi kitabu kilichapishwa mwaka gani hasa, na ikawa mwenyewe Bwana Thabit Kombo aliwahi kukisoma na akiidhinisha kitoke kama kilivyo?
Wallahi, swali zuri sana Muhammad, na katika mambo ambayo yanafikirisha na kutafakarisha kuhusu kitabu hichi ni hayo, kwa sababu inavyoelezwa humu kwamba ile kusudio la kuandika kitabu hichi lilianzia mwaka 1985 na Sheikh Thabit Kombo, inaelezwa kwa mujibu wa barua ambazo zimo ndani, akakubali, na kwa hivyo akaanza kurekodiwa inavyoelezwa, na kurekodiwa huko kumemalizika, nadhani kama nakumbuka vizuri, wamesema kwenye mwezi wa Mei June mwaka 1986, na Sheikh Thabit Kombo akafariki mwezi August 1986. Lakini hilo ambalo umelitaja Mohamed, na ili nisionekane labda kama natia chumvi, nafikiri ni muhimu kusoma maelezo ambayo yapo kutoka na mwandishi mwenyewe wa kitabu hichi. Anasema kwamba katika ukurasa Katika namba za Kirumi zile, ukurasa wa 8, anasema mwandishi kwenye shukrani, kazi hii ilichukua muda mrefu, haikuchapishwa mapema kama msimuliaji marehemu Sheikh Thabit Kombo alivyotaka. Mahojiano yalianza Septemba 1985 na kuisha Juni 1986. Msimulizi alifariki tarehe 28 Agosti 1986. Wataalamu waliochaguliwa kusoma na kutathmini walimaliza kazi yao mwaka 1990. Uhariri ulikamilika Juni 1992. Mwandishi wa utangulizi marehemu Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alimaliza kazi yake mwezi Julai 1992. Alifariki tarehe 14 Oktoba 1999. Mfadhili wa kugharimia uchapaji na uchapishaji alipatikana mwezi Septemba 1999. Mfadhili huyo ni Wizara ya Elimu na Utamaduni, wizara ambayo ilidhihirisha dhamana yake ya kuelimisha na kuhifadhi historia ya taifa na utamaduni wake, kuelewa na kuenzi vitabu kama silaha mojawapo ya kupambana na ujinga. Sasa nimemaliza kunukuu mame. Sasa unajiuliza masimulizi yaliyomaliza kurekodiwa mwaka 86 yamekuja kuchapishwa mwaka 1999. Nadhani kama hatukosei ni takriban miaka 13 baada ya kufariki Sheikh Thabit Kombo. Lakini hata pia kimechapishwa baada ya kufariki, hata huyo aliandika utangulizi wa kitabu hichi kwa maana ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa hivyo ndio maana ninachosema Sheikh Thabit mwenyewe sijui alipata nafasi kiasi gani kupitia, na kama alivyosema hatujui kiasi gani haya yaliyowemo kweli yanarudi katika masimulizi yake kama anavyodai kwamba yalikuwemo katika hivyo vinasa sauti au tepu ambazo zilitumika kumrekodi. Kwa hivyo ndio haya mambo na tutayakuta huko mbele kwengine tukizungumza, kuna vitu vingi ambavyo vinapingana katika masuala haya ambavyo vinakufanya ujiulize kwamba kweli masimulizi haya ni ya Sheikh Thabit Kombo au angalau yote kwa ujumla yake. Inawezekana sehemu na pengine ni sehemu kubwa ni masimulizi yake, lakini mimi sina shaka kwamba yamo mambo ambayo pia yameingizwa yakisukumizwa kwa Sheikh Thabit Kombo, lakini siamini kama ni masimulizi yake.
Kwa hakika kabisa. Asante sana Ismail, asante. Naam, tuje sasa katika, kwa sababu umemtaja katika wasifu wake mwanzoni na tunajua kwamba alikuwa ni sehemu mojawapo muhimu ya mapambano ya uhuru wa Zanzibar, na nataka kujua sasa kuhusu mahsusi kabisa alivyokutana na siasa za kupigania uhuru na mwenyewe anazisimuliaje siasa hizi za kupigania uhuru wa Zanzibar na nafasi yake katika siasa zenyewe.
Katika eneo mojawapo ambalo Sheikh Thabit Kombo amelieleza kwa kina ni eneo hilo la harakati za kisiasa hasa za kupigania uhuru, na anaanza kwa kuelezea kwa mfano vyama vile au jumuiya za kikabila ambazo zilikuwepo Zanzibar, na kila mmoja akizitolea historia yake kwa ufupi, lakini nadhani kwa sababu ya muda sitokwenda huko, lakini kwa kifupi anakuja mpaka sasa mwaka 1957 ambapo uchaguzi wa kwanza wa Zanzibar ulipaswa kufanyika baada ya ripoti ya Sir Walter Coutts ambaye alikuwa ni balozi wa Kiingereza hapa na ambaye ndiye aliyepewa kazi ya kutayarisha mapendekezo ya mfumo wa kwanza wa uchaguzi ikiwa ni hatua za maendeleo ya kikatiba, baada ya aliyepita kamishna aliyokuitwa Rankin kuleta yale mapendekezo ambayo alitaka uwakilishi wa kikabila ambao ulipingwa na Wazanzibari walio wengi. Kwa hivyo ilipokuja ripoti ya Sir Walter Coutts au wengine wanamuita Sir Walter Coutts, sijui matamshi yapi ni sahihi katika hilo, lakini ilikataka ufanyike uchaguzi wa mwanzo mwaka 1957, na ndipo anasema Sheikh Thabit Kombo wakaona haja ya kuunganisha jumuiya zao mbili, Shirazi Association na African Association, ili kuunda chama kimoja chenye nguvu. Na katika hili eneo moja ambalo tena linaonesha kupingana ndani ya maandishi ya kitabu chenyewe, utakuta kwamba katika utangulizi ambao unasemwa kwamba umeandikwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, unaona kwamba Mwalimu Nyerere anasema kwamba Alisadifia kuwepo Zanzibar tarehe 5 Februari 1957. Alikuja kumtembeza mgeni wake kutoka Marekani, kutoka vyama vya wafanyakazi, na akaalikwa katika mkutano huu. Lakini katika utangulizi huu Mwalimu Nyerere anasema aliyemkaribisha alikuwa ni Sheikh Thabit Kombo. Katika masimulizi ambayo yamo ndani ya kitabu sasa, ambayo yanadaiwa kwamba ndio maelezo ya Sheikh Thabit Kombo, Sheikh Thabit anasema wakati wameanza mkutano Mwembe Kisonge katika nyumba ya Maalim Hija Saleh, Mzee Karume ndiye aliyewaambia kwamba ana mgeni ambaye ni Mwalimu Julius Nyerere, na akaomba ruhusa kwamba ikiwa hawana mashakil juu ya uwepo wake akaribishwe, na Sheikh Thabit akasema, wakasema hakuna matatizo. Kwa hivyo Mzee Karume akaagiza akachukuliwe Mwalimu Nyerere ambaye alikuwa yuko nyumbani kwake Kisima Majongoo, katika maeneo ya ng'ambo hapa Unguja. Sasa tayari unakuta kuna kupishana maneno baina ya utangulizi ambaye ndio mhusika mwenyewe Mwalimu Nyerere alialikwa na hayo yanayodaiwa kwa ni masimulizi ya Sheikh Thabit Kombo, kwamba je, aliyemwita mwalimu ni Sheikh Thabit au aliyedai kwamba aletwe alisema Mzee Karume na baadaye akapewa ruhusa amlete. Kwa hivyo ndo katika haya mambo ambayo nasema yanakupa mashaka kwamba haya kweli ni masimulizi ya Sheikh Thabit Kombo, kwa sababu mbona kuna kupingana ndani ya kitabu chenyewe. Lakini ukiacha hayo, turudi katika hoja yetu, ni kwamba lilifanyika hilo, na anasema hatimaye wakakubaliana kuunganisha chama hicho, na kama alivyosema awali pale, yeye ndiye aliyependekeza kwamba Sheikh Abeid Amani Karume awe rais wa chama cha ASP, na Sheikh Abeid Amani Karume alikataa, lakini inasemwa katika maelezo haya kwamba ni Mwalimu Nyerere ndiye ambaye alimshikilia kwamba ikiwa wenzako wanakutaka wakubalie, na Sheikh Thabit Kombo mwenyewe akachaguliwa kuwa katibu mkuu wa chama hicho. Baada ya hapo, anasema wameingia katika uchaguzi, lakini anataja pia kwamba walifanya maamuzi yale bila kushirikisha makao makuu ya Shirazi Association ambayo yalikuweko Pemba, na waliposikia wakuu wa Shirazi Association kutoka Pemba, kina Sheikh Mohamed Shamte Hamad, kina Sheikh Ali Sharif Musa, Isa Sharif Musa na Suleiman Amur walikuja Unguja, na walipokuja Unguja wakamhoji Sheikh Thabit Kombo, kwa nini umechukua maamuzi bila kushirikisha makao makuu ya jumuiya? Akawajibu, sisi tumeona haja hiyo, tumeshafanya maamuzi, mnataka, tumeshaunganisha jumuiya zetu, tumeshaunda chama cha Afro Shirazi Party, hamtaki, rudini Pemba na Shirazi Association yenu. Na anasema hata Mzee Karume alipokuwa akimweleza kwamba kuna haja ya kupunguza ukali wa maneno ili kupata sulhu, yeye alishikilia msimamo wake huo, na kila Sheikh Mohamed Shamte akarudi Pemba. Lakini anasema huko baadaye wanajumuiya waliposhauriwa wakakubali, wakaridhia, na anavyodai ndipo baadaye ukaja ujumbe mwingine kuridhia kuanzishwa kwa chama hicho na Shirazi Association ikiwa ni sehemu ya chama cha Afro Shirazi Party. Lakini ukiondoka hapo, anaelezea sasa ushiriki wa Afro Shirazi katika chaguzi mbalimbali. Anazungumzia uchaguzi wa mwanzo mwaka 1957 na anasema kwamba Afro Shirazi ilipata viti vyote vitano katika viti sita vilivyokuwa vikigombea, ukiondoa kiti cha mjini Majumba ya Mawe ambacho kilishinda chama cha Muslim Association, chama cha Wazanzibari wenye asili ya Kihindi kwa miaka hiyo. Na anatafahar kiasi gani kwamba waliweza kukishinda kabisa chama cha ZNP ambacho kilishindwa kupata hata kiti kimoja katika uchaguzi huo. Lakini hapo kidogo pana mkorogo wa maelezo. Inawezekana hili kwa sababu ya ufahamu wa Sheikh Thabit Kombo, kwa sababu kama alivyosema mwenyewe hakuwa mtu ambaye alikuwa labda ni mtaalamu mkubwa. Yeye anavyoelezea ni kwamba kwa ufahamu wake alitegemea chama ambacho kinashinda kingepewa nafasi ya kuunda serikali, lakini bila shaka kwa ambao tumepitia hizo ripoti za makamishna, ripoti ya Sir Walter Coutts ilikuwa ni mwanzo wa majaribio ya zoezi la uchaguzi na haikuwa na kifungu kwamba atakayeshinda ataongoza serikali. Kwa hivyo yeye anataja kwamba alitegemea kwamba waongoze serikali, lakini pia anatupitisha katika chaguzi za mwezi Januari mwaka 61, mwezi Juni mwaka 61 na uchaguzi wa Julai mwaka 63, akielezea kwamba mara zote ASP ilikuwa ikitegemea ishinde, lakini anavyoeleza yeye hila za ukataji wa majimbo zilikuwa zikifanya ASP ipate wingi wa kura, lakini ikishindwa kupata wingi wa viti. Ingawa pia hakatai kwamba tukio la kugawanyika kwa ASP mwaka 1959 na baadhi ya viongozi wake wakajitenga na kuanzisha chama cha Zanzibar and Pemba People's Party, yani ZPPP, kiliathiri nguvu za ASP Na uwezo wake wa kuweza kufanya vizuri katika uchaguzi. Na katika hili pia unamwona Sheikh Thabit Kombo katikati kwamba anasema kwamba yeye ndiye aliyeshadidia. Kwa mfano mwaka 1959 Sheikh Ameir Tajo, mmoja katika viongozi wa chama alikuwa anaheshimika miongoni mwa jamii ya Kishirazi, afukuzwe katika chama baada ya kusema kwamba alikwenda kwa balozi wa Kiingereza na kumwambia kwamba ASP haijakuwa tayari kwa uhuru, na kwa hivyo akaona kwamba ilikuwa ni kwenda kinyume na kukisemea chama bila kupata baraka za chama, kwa hivyo akataka afukuzwe. Na anasema tena kwamba mzee Karume alimnasihi kwamba hakuna haja ya kwenda katika hatua hiyo, lakini anasema yeye ndiye aliyeshadidia Sheikh Thabit Kombo kwamba Sheikh Ameir Tajo afukuzwe, na baada ya kufukuzwa akaungwa mkono na wenzake kutoka Pemba, kina Sheikh Mohamed Shamti Hamad, Sheikh Ali Sharif Musa, Sheikh Suleiman Amur, kina Sheikh Isa Sharifu na wengine, na kwa hivyo wao wakatoka na kuanzisha chama cha ZPP ambacho anasema kilikuja kikaathiri nguvu ya ASP katika chaguzi ambazo zilikuja zikafanyika. Kwa hivyo anasema hayo, lakini pia anataja mazungumzo ya uhuru yote ya mwezi Machi Aprili ya mwaka 62, mkutano wa mwanzo uliofanyika Lancaster House, na vile vile mkutano wa pili ambao ulikuja ukafanyika mwezi Septemba mwaka 63. Na katika hayo hafichi, anasema kwamba pamoja na kwamba vyama vya ZNP, ZPPP vilitaka iundwe serikali ya pamoja, lakini wao ASP walikataa, yani serikali ya umoja wa kitaifa, wakiona bora wasimame peke yao na kutafuta serikali ambayo itaongozwa na ASP peke yake. Na katika hatua moja anasema kwamba hasa katika mazungumzo ya mwaka 62 kwamba walipewa pendekezo na ZNP ZPP walipendekeza kwamba kila chama kichukue mawaziri watatu, yani ZNP wawe na mawaziri watatu, ZPPP mawaziri watatu na ASP mawaziri watatu, lakini wao walikataa pendekezo hilo na wakasema kwamba hawako tayari kuingia katika serikali ya umoja wa kitaifa, na ndio maana mazungumzo yale yakavunjika. Kwa hivyo anayataja hayo, na mwisho baada ya uchaguzi wa 63 anaelezea hali ilivyokuwa ndani ya ASP kwamba kulikuwa kuna migawanyiko mikubwa sana ndani ya chama ambayo ilikuja ikanusurika tu kwa sababu ya kufanyika mapinduzi. Kwa hivyo hivyo ndivyo anavyoelezea Sheikh Thabit Kombo harakati za kudai uhuru na ushiriki wa chama cha Afro Shirazi Party katika harakati hizi.
Tuje katika hili swala la mapinduzi ya Zanzibar. Na maanake baada ya uhuru yakafanyika mapinduzi, na pia katika tunaposema kila siku swala la mapinduzi limekuwa na fasili tafsiri nyingi sana kabisa katika tarehe yetu. Analizungumzia Bwana Thabit Kombo tukio la mapinduzi?
La mwanzo anasema Sheikh Thabit Kombo katika masimulizi haya kwamba ilifika pahala wakaona kwamba, kwa lugha yake yeye anasema, hila zilizokuwa zikitumika hasa katika ukataji wa majimbo zilionyesha kwamba ASP haiwezi kupata serikali kwa njia ya vote, kwa lugha aliyotumia mwenyewe, na kwa hivyo waliona kwamba njia pekee ilikuwa ni kuchukua madaraka kwa kutumia nguvu, kwa maana ya mapinduzi. Lakini katika hili kuna kitu ambacho cha kuchemsha ubongo kidogo, Mohamed. Katika ukurasa wa 132 anasema kwamba usiniulize vijana wetu walioendesha mapinduzi walipata wapi mafunzo au nani hasa alivamia mahali gani, mimi sijui. Nasikia hadithi tu, kila mmoja akijinasibu baada ya kushinda, mengine ya kweli na mengine ya uongo mtupu. Hizi unaziona ni lugha hasa za Sheikh Thabit. Sasa moja, yeye akiwa katibu mkuu wa chama anasema kwamba yeye hajui vijana walioendesha mapinduzi walipata mafunzo wapi na asiulizwe. Lakini hapo hapo anasema anasikia hadithi, kila mtu akijinasibu, mengine ya kweli, mengine ya uongo mtupu. Sasa kidogo unapata matatizo kwamba mtu ambaye wewe unasema hujui walipata mafunzo wapi, vipi sasa unaweza ukathibitisha yepi ya kweli, yepi ya uongo? Lakini ndio ammi Sheikh Thabit Kombo huyo anavyojieleza ndani ya kitabu hichi. Lakini ukiondoka hapo, moja ambalo anatuambia ndani ya kitabu hichi katika masuala ya matayarisho ya mapinduzi, yeye anadai, ambacho nadhani ni kitu pekee mimi sijawahi kukiona pengine popote zaidi ya maelezo yaliyo ndani ya kitabu hichi, kwamba suala la kufanya mapinduzi lilijadiliwa ndani ya kamati kuu ya chama cha ASP, na kamati kuu ya ASP ikampa dhamana Sheikh Abeid Amani Karume yeye ndio asimamie na aongoze, na ndiye aliyeunda kamati ya watu ambao walipewa dhamana ya kuandaa mapinduzi hayo. Na katika hili unapata mashaka kwa sababu tunajua pia viongozi wengine wa ASP, kwa mfano marehemu Mzee Hassan Nassor Moyo alikuwa hafichi kwamba swala la mapinduzi wao wengine hawakuwa wameshirikishwa katika maandalizi yao. Sasa hawa walikuwa ni wajumbe wa kamati kuu, kama ilikuwa imejadiliwa na kamati kuu, kwa nini wengine wanasema hawajui? Lakini pia tumesoma katika maandishi mengi pamoja na ile official version ya mapinduzi ambayo ilichapishwa ndani ya gazeti la The Nationalist la tarehe 12 Januari 1965 kwamba mpango wa mapinduzi ulikuwa ni siri na ukijulikana na Mzee Karume mwenyewe na kamati ya watu 14. Sasa unakuta maelezo yanagongana kutoka watu wa chama kimoja kwamba yalijadiliwa ndani ya kamati kuu kama alivyotuambia Sheikh Thabit Kombo, ama ilikuwa ni siri ambayo ilikuwa ikijulikana na Mzee Karume na kamati ya watu 14 peke yao. Lakini ukiondoa hilo, pamoja na kwamba yeye anasema kwamba hajui vijana walioshiriki walipata mafunzo wapi, na kwamba akasikia watu wanajinasibu tu, mengine ya kweli, mengine ya uongo mtupu, kama nilivyosoma hiyo nukuu ambayo iko katika ukurasa wa 132 wa kitabu hichi. Lakini wale ambao wamepewa dhamana anawataja kwa maana ile kamati, japokuwa yeye hatumii neno kamati ya watu 14, lakini katika ukurasa wa 133 anasema kamati kuu ikaamua kwa mapinduzi yafanywe tarehe 11 Januari. Najua pia kwa vijana walioteuliwa na Sheikh Karume kuongoza wenzao katika kazi hiyo ya hatari walikuwa Seif Bakari, Saidi Washoto, Abdallah Natepe, Hamis Hemedi, Saidi Bavuai, Yusuf Himid, Pili Khamis, Muhammad Abdallah, bila shaka ni Kaujore huyu, Hafidh Suleiman, Hamid Amer, Ramadhan Haji, Hamis Darwesh, Said Mfarinyaki na John Okelo. Vijana hawa niliwafahamu sana wote, labda John Okelo ndiye aliyekuwa mgeni kidogo. Kwa hivyo anataja kwamba hawa ndio waliopewa dhamana, na moja ambalo la kuvutia katika maandishi haya ni kwamba yeye tofauti na wengine anamtaja John Okello kama ni mmoja katika wajumbe wa kamati hii ya watu 14, hata kama yeye hatumii jina hilo la kamati ya watu 14. Kwa hivyo anasema hawa ndio waliopewa dhamana na wakafanikisha mapinduzi hayo. Sasa yeye hatoe maelezo ya kina kwa sababu kama alivyosema tayari ana disclaimer, anaeleza kwamba yeye hayajui mengine ya undani, lakini anataja kwamba hawa ndio waliofanikisha mapinduzi. Na anasema moja ambalo analitaja, anasema kwamba waliandaa fete ili kubabaisha watu, na kwa sababu siku hiyo palikuwa pamewekwa vizuizi katika barabara mbalimbali kutokana na uvumi uliokuwa umekuwepo, wao wakaamua waandae fete ili kutoa uhalali wa watu kutoka mashamba kuja mjini. Kwa hivyo anasema tarehe 11 jioni kulizinduliwa fete, na habari zilipovuma kwamba kunapangwa machafuko wa mapinduzi, anasema walikutana yeye Mzee Karume na Sheikh Aboud Jumbe na wakashauriana nafanya nini, na Mzee Karume akaagiza kwamba ipigwe simu kwa superintendent wa polisi na kumwita pale, na anasema alipofika alimwambia kwamba kuna uvumi kwamba kuna wahuni kutoka maeneo Mwembeladu wamekusudia kufanya fujo, wao hawahusiki na fujo hizo na wanataka maelekezo ya polisi. Lakini anasema walipoulizwa zaidi wakasema nani hao wahuni? Wakasema sisi hatujui, tunasikia uvumi tu. Lakini anasema polisi wakafanya uchunguzi wao, lakini hawakuzuia fete yao. Kwa hivyo fete ikaendelea mpaka usiku wa saa 6 ilikuwa ndio mwisho wa kibali ambacho walikuwa wamepewa, na baada hapo ndipo wale waliopewa dhamana wakaelekea katika maeneo ambayo walipangiwa kuvamia, hasa katika eneo la Bomani kwa maana ya Ziwani, na vile vile katika kambi ya Mtoni iliyokuwa makao makuu ya Police Mobile Force au PMF. Haya ndio maelezo ambayo Sheikh Thabit Kombo anayasema, na anavyosema yeye kwamba baada ya kuwa mapinduzi yalikuwa yamekaribia kufanikiwa, ndipo alfajiri sasa Mzee Karume akachukua usafiri wa boti kuvuka kwenda Dar es Salaam kwenda kumwarifu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwamba mapinduzi yamefuzu katika kisiwa cha Unguja. Kwa hivyo hayo ndio katika mambo ambayo Sheikh Thabit Kombo anaelezea kuhusikana na maandalizi ya mapinduzi.
Na jinsi ya kufanikiwa. Hatoi maelezo ya ziada kwa sababu kama anasema mwenyewe amesema kwamba yeye hajui mengi kuhusiana na mapinduzi hayo. Hayo ndio maelezo au masimulizi ya Sheikh Thabit Kombo kuhusiana na mapinduzi.
Na baada ya mapinduzi sasa yameshafanyika, kwa mujibu wa masimulizi yaliyomo kwenye kitabu hichi, Sheikh Thabit Kombo anasema kwamba hali ilikuwaje?
Anasema kwamba baada ya hali kutulia, kuliundwa Baraza la Mapinduzi, na niseme pia kwamba kwa mara nyingine tena unakutana na maelezo ambayo yanapingana na uhalisia. Kwa mfano, kuna maelezo humu yanasema kwamba tulipounda Baraza la Mapinduzi la awali ilikuwa ni Afro-Shirazi watupu, lakini baadaye tukawaingiza watu kama kina Ali Sultan Isa, Abdurrahman Mohamed Babu, Hamis Abdallah Ameri, Salim Said Rashid na wengine, Badawi Kulaten na wengine kutoka chama cha Umma. Hasa mtu yeyote ambaye anajua ukweli anajua kwamba taarifa hizo sio sahihi, kwa sababu Baraza la Mapinduzi la mwanzo kabisa lililoundwa walikuwemo Abdurrahman Mohamed Babu na katibu wake alikuwa Salim Said Rashid. Bila shaka hawa wengine Ali Sultan Isa na Badawi Kulaten walikuja wakaongezwa baadaye. Nimemsahau katika wale wa mwanzo na Hamis Abdallah Ameri vile vile alikuwemo. Kwa hivyo haiwezi kuwa Sheikh Thabit Kombo aseme kwamba baraza la mwanzo lilikuwa lina viongozi au wanachama Afro Shirazi Party watupu kama ambavyo inadaiwa humu ndani, lakini ndio maelezo ambayo yamo. Na anasema walifanya hivyo kuwaingiza kutoka Umma Party wakijua kwamba asili yao walikuwa wametokana na chama cha ZNP kwa sababu walitaka kuleta umoja. Lakini yeye anavyosema kwamba chokochoko hazikwisha, na maelezo ambayo unayapata humu amejikita zaidi kuelezea majaribio ya mapinduzi anavyosema yeye ya kutaka kuipindua serikali ya Afro Shirazi Party. Kwa hivyo anataja kwa mfano kundi la mwanzo ambalo anasema lilikuwa likiongozwa na Sheikh Amur Zahor. Anataja vile vile makundi mengine mbalimbali yaliyopita katika vipindi tofauti, na hatimaye anasema haya hayakuwashtua sana kwa sababu ilikuwa ni watu ambao waliwaona wao hawana nguvu, sababu walikuwa ni nje ya Afro Shirazi Party. Lakini baadaye anasema pia kulikuwa kuna kikundi ndani ya Afro Shirazi Party ambao kilipanga kuwahujumu, na hapo anawataja watu kama Abdallah Kasim Hanga, Saleh Saadallah, Othman Sharif na Abdulaziz Twala kwamba ni watu ambao walikuwa wamepanga kuifisidi serikali ya Afro Shirazi wakiwa wao wenyewe ndani ya serikali hiyo. Kwa hivyo anayataja haya kwamba ni katika mambo ambayo walikabiliana nayo kipindi cha baada ya mapinduzi, lakini mwenyewe anasema kwamba wote waliweza kudhibitiwa kikamilifu na serikali ya mapinduzi ikasonga mbele. Hayo ndio maelezo ambayo unayapata ndani ya kitabu hichi kwa ufupi mama.
Yaani masimulizi haya yanawataja hawa kina Saadallah, kina Hanga, kina Othman Sharifu kwamba walitaka kuipindua serikali yao pia mapinduzi. Manake samahani, nakusudia kusema nimekusikia unazungumza, lakini nataka ufafanuzi zaidi Ismail, kwa sababu ni kama kwamba ninafahamu mimi anahalalisha kilichotokezea sasa baada ya watu ambao wengi wao wamepotea na hatujui wamekwenda wapi.
Well, Mohamed hatumii neno kwamba kwa kikundi hichi hatumii neno kwamba walikuwa wanapanga mapinduzi, lakini muktadha wa alivyolieleza unaona ni mwendelezo wa matukio mbalimbali ambayo yanataja kwamba zilikuwa ni njama za kuipindua serikali yao. Kwa hivyo ukisoma lugha iliyotumika ya kutaka kuhujumu, kufisidi, kuleta fitna, inakuonesha kwamba anachokikusudia ni hicho hicho kwamba walitaka kuipindua serikali ya Afro Shirazi. Kwa hivyo hatumii neno la moja kwa moja la mapinduzi, lakini imetajwa ikiwa ni mfululizo wa vikundi mbalimbali ambavyo vilipanga kupindua serikali. Kwa hivyo conclusion unayoipata ni hiyo kwamba na hawa pia wanatuhumiwa kwamba walipanga kufanya mapinduzi, na lugha yake ya jumla anayoitumia kwa hawa na wale wengine kwamba walidhibitiwa ipasavyo, na hilo bila shaka yeye amelipa endorsement, analithibitisha kwamba ilikuwa ni jambo sahihi katika kulinda serikali ya Afro Shirazi Party.
Tuje sasa Ismail, baada ya mapinduzi yameshafanyika, hali ilikuwa ni hiyo. Katika matukio ambayo yametokea miaka 8 baada ya mapinduzi haya, ikawa ni la kuuawa kwa Mzee Abeid Amani Karume, na yeye Sheikh Thabit Kombo akiwepo katika tukio hilo. Bila shaka ana mengi ya kuzungumza kuhusu jambo hili. Anasemaje?
Eneo moja ambalo lina maelezo ya kina ni eneo hili na mimi ninavyoamini kama nilivyosema pale mwanzo ni kwa sababu Sitegemee kwamba haya yalikuwa ni masimulizi, naamini kwamba maelezo haya yamechukuliwa kutokana na yale maelezo ambayo alikuwa ameyatoa kwa jeshi la polisi katika upelelezi wa kesi ile, kwa sababu hayo maelezo yake yaliyotoka katika polisi pia yote yameingizwa ndani ya kitabu hichi kama ni nyaraka za nyongeza. Kwa hivyo hayo hayana shaka kwamba alikuwa ni maelezo yake, kwa sababu yamo ndani ya nyaraka za jeshi la polisi ambazo zimeingizwa humu ndani, lakini si kama nilivyosema, siamini kwamba alikuwa ni masimulizi mapya kwa mwaka huo 85 86, lakini kwa sababu hiyo kwamba wametumia nyaraka za maelezo yake aliyokuwa ameyatoa kwa polisi waliokuwa wakipeleleza kesi ile, kwa hivyo ni maelezo ya kina na anaelezea jinsi wao walivyokuwa na utamaduni wa kila alasiri au time za jioni kukutana katika jengo la makao makuu ya chama cha Afro Shirazi hapo Kisiwandui panavyoitwa sasa. Haidhuru humu kwa usahihi zaidi anasema eneo la Vikokotoni, kwa sababu sote tunajua pale hasa ungepaita ni Vikokotoni. Kwa hivyo yeye anatumia kwamba anatumia eneo la mtaa la Vikokotoni. Walikuwa wanakutana hapo, na anawataja katika watu ambao walikuwa wanakutana mara kwa mara walikuwa ni wazee wa chama, akiwemo yeye Sheikh Thabit Kombo, akiwemo Rais Sheikh Abeid Amani Karume, akiwemo Mzee Mtoro Rehani Kingo ambaye alikuwa ni meya wa Zanzibar na mmoja katika viongozi wa chama cha Afro Shirazi, akiwemo Sheikh Muhiddin Ali Omar, akiwemo Maalim Shaha Kombo alikuwa ni mshika fedha huyu wa chama cha Afro Shirazi, na mtu kama Sheikh Ibrahim Sadallah. Kwa hivyo anasema walikuwa na kawaida ya kukutana na kucheza dhumna au dama wakiweko pale katika eneo la chini lile, baada ya kuingia tu kutoka katika mlango wa jengo la makao makuu. Kwa hivyo anasema siku hiyo ya Ijumaa ya tarehe 7 April, yeye akiwa ametangulia tangu saa 10, Mzee Karume alikuja katika majira ya saa 11 jioni, na alipofika akaanza kucheza dama na Maalim Shaha Kombo alikuwa mshika fedha, wao wengine wakiwa wanacheza dhumna. Sasa anasema baadaye, baada ya kumaliza kucheza dhumna wao, Sheikh Muhyiddin Ali Omar yeye alikuwa kidogo hajisikii vizuri, akaomba aruhusiwe kuondoka mapema. Kwa hivyo ni gari ya Sheikh Mtoro Rehani Kingo ndio iliyomchukua na kumrejesha nyumbani, na Mzee Karume akamwambia Mzee Mtoro Rehani Kingo kwamba ajiandae baada ya kumfunga Maalim Shaha Kombo, sasa yeye aingie. Kwa hivyo Mzee Mtoro Rehani Kingo akaamua kwenda kujisaidia msalani, akijitayarisha sasa kuingia katika mchezo. Na katika kipindi hicho nasema ghafla wakasikia risasi kutoka mlangoni, na Sheikh Thabit Kombo anasema kwamba risasi ya mwanzo ilimpiga Mzee Karume katika shingo, na yeye anasema hakumuona, alikuwa ameingia na kupiga risasi zile, lakini wakashtukizia risasi zinapigwa mfululizo na nyingine zikampata yeye ambaye alikuwa kaanguka chini. Anasema ya kwanza ilimpata katika mkono na risasi tatu zikampata katika maeneo mbalimbali ya mguu wake Sheikh Thabit Kombo. Lakini baadaye anasema Mzee Karume akaendelea kupigwa risasi hasa katika upande wa mkono wa kushoto wa mwili wake katika maeneo ya kifua. Na anasema mtu ambaye alikuwa katika kuanguka kwake haidhuru hata risasi moja haikumpata alikuwa ni Maalim Shaha Kombo. Yeye akawa ameelekea katika eneo la mlango, na pengine yeye ndio ambaye angeweza kumuona ambaye aliingia. Bila shaka baadaye anamtaja kwamba mtu ambaye waliamini kwamba alifanya kazi ile alikuwa ni Luteni Humud Muhammad Humud ambaye aliingia. Anasema Mzee Karume alipokuja alikuja na walinzi wake ambao walikuwa ni usalama, askari wa kawaida wa usalama waliokuwa wakikaa nje ya mlango kama kawaida yao. Na anasema kawaida jengo lile lilikuwa linalindwa na askari FFU, lakini hawa mara nyingi wakiingia kuanzia saa 12 jioni. Kwa hivyo wakati huo alikuwa bado FFU hawajafika. Kwa hivyo anasema inawezekana walizidiwa nguvu wale walinzi wa usalama, na huyu ambaye aliingia ndani akaanza kupiga risasi. Na anasema hawajui kwamba aliingia mpaka ndani, yeye hata hakuwa katika hali ya kuweza kutambua, lakini anajua risasi zilikuwa zikipigwa kutoka mlangoni. Na mzee Mtoro Rehani Kingo akabakia kule kule msalani alikokuweko, hajui, anasema kama alichungulia kujua nini kinachoendelea, lakini hali hiyo ndio anasema ilipelekea kuuawa kwa mzee Karume. Na anasema yeye kwa jinsi alivyoona alishuhudia mzee Karume akiwa anavuta pumzi zake za mwisho pale pale. Kwa hivyo anasema anachoamini kwamba alifia pale pale kabla hata kupelekwa hospitali.
Anasema baada ya kutoka muuaji, na yeye anasema kwamba kwa maelezo aliyotoa yeye, anasema hadithi alizopewa ni kwamba alikuja akapigwa risasi na mmoja katika wale walinzi wa usalama ambao alikuwa kajeruhiwa kule nje, lakini alikuwa yuhai, akampiga risasi Luteni Humud na naye vile vile akafia pale pale. Bila shaka kuna nadharia nyingine zinasema kwamba alipigwa na wale wale wenzake Humud, lakini hilo tuliache kwa sasa. Haya ni masimulizi ya Sheikh Thabit Kombo. Yeye anasema kwamba alipopokea, haidhuru yeye hakushuhudia, ni kwamba alipigwa na katika mmoja wa wale askari wa usalama yuko pale. Anasema kama baada ya dakika 10 hivi baadaye alikuja Kanal Ali Mahfudh na baadaye akafuatiwa na mtu anayemwita Musa Hamis Kombo, tunamjua sote, baadaye alikuwa kuja kuwa katika viongozi wa chama, alikuwa mjumbe wa baraza lake, alikuwa mbunge katika bunge la Jamhuri ya Muungano huyu baadaye. Asema wakaja na anasema suala la mwanzo ambalo alimuuliza yeye Kanali Al-Mahfudh alipomwona, alimwambia, je, nchi yetu imeshatekwa, tumepinduliwa? Na anasema Kanali Al-Mahfudh akamwambia kwamba nchi haijatekwa, ni vijana wetu wenyewe wa hapa hapa waliofanya hayo. Lakini akamwambia kwa sasa kwanza wacha tumwahishe mzee Karume hospitali. Kwa hivyo anasema ikaletwa gari ya polisi ya 999 akapakiwa mwili wa mzee Karume, lakini anasema yeye anavyoamini alishafia pale pale. Na baadaye anasema ikaja gari ya mzee Mtoro Rehani Kingo ndio ambayo ilimchukua yeye Sheikh Thabit Kombo na pia akapelekwa hospitali kwa ajili ya kupata matibabu. Kwa hivyo hivi ndivyo wanavyolieleza tukio hili katika kurasa za kitabu hichi cha masimulizi ya Sheikh Thabit Kombo Jecha.
Na baada ya hapo, baada ya kifo cha mzee Karume mwaka 72, miaka 5 baadaye mwaka 77, chama cha ASP walichokiasisi yeye na mzee Karume kikaunganishwa na TANU kuwa Chama cha Mapinduzi, na yeye Sheikh Thabit Kombo akiwa ni katibu mkuu wa chama cha ASP. Nataka kujua alieleza tukio hili na mchango wake pia ni upi wa kukiunganisha chama cha ASP na chama cha TANU, kwa sababu nayo pia ni sehemu kubwa sana kabisa ya historia ya Zanzibar.
Sheikh Thabit Kombo Jecha au Ammi kama alivyokuwa amezoeleka kuitwa na mwenyewe kwa fahari akilipokea jina hilo, anasema kwamba kwanza baada ya tukio lile la kuuawa mzee Karume, anasema kwamba katika jambo ambalo liliwapa nguvu na kuwatia moyo ni kwamba mzee Karume aliuawa na lilikuwa tukio kubwa la mtikisiko na lilitikisa nchi, lakini wanachoshukuru ni kwamba serikali ya Afro Shirazi ilibakia pale pale, na ndipo wakamchagua yeye, anasema wenzake, kwa sababu yeye alikuwa kwa hospitali kwa muda mrefu sana, kwa miezi kadhaa akifanywa matibabu, lakini wenzake wakamchagua Sheikh Aboud Jumbe kuwa rais wa Zanzibar kuchukua nafasi ya mzee Karume, lakini pia akachaguliwa kuwa rais wa chama cha Afro Shirazi na baadaye kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano, nafasi zote ambazo kwa akizishikilia mzee Karume hapo awali. Sasa anasema ulipofika mwaka 1975 ambapo ulikuwa ni wakati wa uchaguzi wa rais wa Jamhuri ya Muungano na wabunge katika nchi, katika mkutano wa pamoja wa vyama, mikutano mikuu ilikuwa ya pamoja ya vyama vya Afro Shirazi na TANU ikikutana kupitisha jina la mgombea wa rais wa Jamhuri ya Muungano wakati huo, na wakawa wamependekezwa Mwalimu. Katika hotuba yake anasema Mwalimu Julius Nyerere akishukuru wajumbe akasema kwamba mwaka 64 tumeunganisha nchi hizi mbili, lakini kuna jambo ambalo kuwa limebakia bado, kwamba tumeunda nchi moja lakini kuna vyama viwili, kila moja kikitawala upande mmoja wa Jamhuri ya Muungano, kwa maana TANU ikitawala Tanganyika na Afro Shirazi ikitawala kwa upande wa Zanzibar. Kwa hivyo akasema katiba ya Jamhuri ya Muungano inasema kwamba nchi yetu ni ya chama kimoja, lakini ukweli tuna vyama viwili. Kwa hivyo akasema imefika pahala, yeye Mwalimu anasema kwenye mkutano ule kwamba tuondoshe kasoro hii kwa kuviunganisha vyama vyetu, na akajitetea kwamba sikutumwa na mtu, hili ni pendekezo langu nalitoa kwenu. Sasa anasema Sheikh Aboud Jumbe katika majibu yake akasema tumelipokea wazo hilo, lakini tunahitaji kulitafakari na kulizungumza ndani ya chama cha Afro Shirazi Party. Kwa hivyo anasema huo ulikuwa ndio mwanzo wa hatua ya kuunganisha vyama hivi. Na katika hili Mohamed, niseme hili nitalisema nje ya masimulizi, inakuonesha tu kiasi gani waliokuwa na malengo yao ya kuchukua hatamu za kisiasa za Zanzibar walikuwa wameshajipanga sana mapema Chini ya Julius Kambarage Nyerere. Kwa sababu unashangaa wewe, katiba ya muda ya mwaka 65 ambayo ilifanywa marekebisho mara kadhaa, kwa nini ilikuwa inazungumzia kwamba Jamhuri ya Muungano ni nchi ya chama kimoja, na inasema kwamba chama hicho kimoja mpaka hapo vyama hivi viwili vitakapounganishwa itakuwa ni TANU kwa upande wa Tanganyika na ASP kwa upande wa Zanzibar. Hii ni lugha ambayo ilikuwa ndani ya katiba ya muda ya mwaka 65. Sasa unajiuliza kwamba palikuwa na makubaliano wapi kwamba baadaye vyama hivi viwili vitakuja kuunganishwa, maneno haya yakiwa yameandikwa ndani ya katiba ya mwaka 65. Ni kama vile Nyerere alikuwa ameshapanga nini anakusudia kukifanya huko mbele ya safari, na nafikiri aliona baada ya kwamba hasa baada ya mzee Karume kuwa hayupo tena, kwamba ilikuwa ni rahisi sasa pendekezo lake hili au matakwa yake haya kuweza kutimizwa, ndipo alipoleta pendekezo hili. Kwa hivyo limeletwa pendekezo hilo na Sheikh Thabit Kombo. Sasa tukirudi katika masimulizi yake, anasema kwamba likapokelewa na upande wa Afro Shirazi, mzee Aboud Jumbe akapendekeza kwamba washauriwa wanachama wote katika matawi yote ya ASP Unguja na Pemba. Kwa hivyo anasema wananchi au wanachama wakatakiwa mawazo yao, na katika wanachama takriban 109,000 nafikiri na ushei anawataja pale, basi ni wanachama 490 na kitu tu ndio ambao walipinga wazo la kuunganisha chama chao. Bila shaka tunajua wakati ule watu pia walikuwa wamechoka na hali ngumu ya maisha, na watu wengi walikuwa wakiamini kwamba labda kuja kwa chama kipya kutaleta nafuu kwa Zanzibar, lakini hilo halisemi Sheikh Thabit Kombo. Haya tunayasikia kwa wasimulizi wengine. Sheikh Thabit Kombo anachotuambia ni kwamba kulikuwa na hamasa kubwa na wanachama wengi wakawa wameridhia. Kwa hivyo hatimaye na TANU nayo kupitia kwa Julius Nyerere ikaona ifuate mfumo ule ule, haidhuru ilichelewa kutaka kuchukua maoni ya watu wake na yakapatikana maoni. Kwa hivyo hatimaye ikakubaliwa rasmi pendekezo la kuunganisha vyama hivi. Sasa nafasi ya Sheikh Thabit Kombo ni kwamba baada ya pendekezo kukubalika, iliundwa kamati au tuseme tume ya watu 20 ya kuandaa katiba ya hicho chama kipya ambacho kitaundwa, na mwenyekiti wake akawa ni yeye Sheikh Thabit Kombo. Kwa hivyo yeye ndiye aliongoza jopo la kamati ya watu 20, 10 kutoka ASP, 10 kutoka TANU, kutengeneza katiba ya Chama cha Mapinduzi. Na baadaye pia anasema kwamba kamati yao baada ya kufanya kazi nzuri wakapewa jukumu sasa la kuandika katiba ya Jamhuri ya Muungano ya mwaka 77. Utashangaa uwakilishi kwetu sisi ulikuwa na watu kama kina Sheikh Thabit Kombo, upande wa pili una watu wamebobea, lakini hiyo ndio kadhia ambayo ilikuwa imetokezea, na ambacho maskini Sheikh Thabit Kombo kwa sababu hakuwa mtaalamu wa mambo ya sheria hakijui kwamba walitiwa mtegoni, kwa sababu katiba ya kudumu ilipaswa ya Jamhuri ya Muungano, katiba ya kudumu ya Jamhuri ya Muungano ilipaswa iandikwe kwa mujibu wa masharti ya mkataba wa muungano wa mwaka 64 uliokuwa umefikiwa baina ya Jamhuri ya Tanganyika na Jamhuri ya Watu wa Zanzibar, ambayo ilitaka liundwe bunge la katiba na kabla ya hapo iundwe tume maalum ya katiba. Mambo yote hayakufanyika, lakini Sheikh Thabit hakuwa mwelewa wa legal niceties au haya matakwa ya kisheria. Yeye aliona fahari, kwa hivyo akasema wakafanya kazi ya kuandaa mapendekezo ya katiba ya Jamhuri ya Muungano mwaka 77, nayo pia ikatungwa, na anasema ilipitishwa kwa siku moja tu ndani ya bunge, na tunajua sote kwamba lilikuwa ni bunge lile lile lilokuwepo la Muungano, likabadilishwa jina kwamba limekuwa ndio bunge la katiba, na ikafanyika ndani ya masaa machache tu katiba ikapitishwa. Kwa hivyo hakuja kuwa na mjadala wa kina kama ambavyo sote tunajua, lakini kwa mzee Thabit Kombo au Sheikh Thabit Kombo, yeye anachukulia kwamba ilikuwa ni fahari ya hamasa ambayo ilikuwepo wakati ule ya watu kutaka kusonga mbele. Kwa hivyo hivyo ndivyo wanavyoeleza kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi na kuandikwa katiba yake na vile vile kuandikwa kwa katiba ya Jamhuri ya Muungano. Ukiondoka hapo, anaelezea sasa sherehe zenyewe zilivyofanyika katika uwanja wa Amani na jinsi umma ulivyokuwa umejaa na nyimbo ikaimbwa ya Afro Mama tunakuaga, si kama umetufanzia baya, muungano ndio mwongozo wa Afro. Bendera za TANU na Afro Shirazi zikateremshwa na bendera ya Chama cha Mapinduzi ikapandishwa, na kuanzia hapo sasa Chama cha Mapinduzi kikawa kimeshika hatamu za uongozi kote Zanzibar na Tanganyika ndani ya Jamhuri ya Muungano.
Kwa sababu ya wakati hatuwezi kwenda mbali zaidi kutakuuliza kwa Sheikh Thabit Kombo alizungumzia tena baada ya kuzaliwa kwa CCM na namna ambavyo imekuwa, lakini naomba tuende tena katika tukio jingine, manake Zanzibar raha yake au shida yake ni nchi ya matukio kwa matukio.
Mwaka 77, mwaka 72 kaoa Karume, mwaka 77 kaundwa chama, mwaka 85 tunaambiwa hali ya kisiasa na kwamba sio mwaka 85 lakini kuelekea baada ya kuanzia mwaka 83 84 tunapo hali ya kisiasa inachafuka Zanzibar, hali ya hewa ya kisiasa inachafuka Zanzibar. Bila shaka alikuwepo, alikuwa na nafasi, anaizungumza hali hii, kuchafuka hali ya kisiasa Zanzibar.
Naam, Sheikh Thabit Kombo anavyosema kwamba siku zote upinzani au chokochoko kwa lugha anayoitumia yeye mara nyingi zimetokea Zanzibar na hasa katika suala la muungano. Moja ambalo analitaja anasema kwamba kabla ya kuchafuka kwa hali ya hewa ya kisiasa kama anavyosema lugha mwenyewe, anasema lugha inayotumika sasa, mwaka 83 84, anasema jaribio kama hilo liliwahi kufanyika mapema baada ya kuundwa muungano, na siku hiyo ilipelekwa hoja kwamba kuna waandishi wa habari walikuwa wameletwa kuja kufanya kazi kutoka Tanganyika hapa Zanzibar, wakawa wametimuliwa hapa, na anasema hoja iliyopelekwa kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Julius Nyerere ikawa ni kwamba Mzee Karume hataki muungano, kawatimua hawa. Na anasema siku hiyo ilikuwa na wahaka mkubwa sana kwa Mwalimu Nyerere, na ikabidi iitishwe baraza la mawaziri, na hoja iliyopelekwa ni kwamba Mzee Karume hataki muungano na amewafukuza Watanganyika waliopelekwa kufanya kazi katika Zanzibar. Lakini anasema mmojawapo akashauri kwamba aitwe Sheikh Thabit Kombo ambaye alikuwepo Dar es Salaam wakati wa kikao cha Bunge, na alipokwenda yeye akasema haiwezekani abadan kwa Mzee Karume kuwa na msimamo kama huu, na akapendekeza kwamba afuatwe Mzee Karume. Kwa hivyo anasema akawa katumwa yeye akiwa ameambatanishwa na Rashid Kawawa, wakaja wakamkabili Mzee Karume, na Mzee Karume alikuwa amelala akaamshwa. Alipoulizwa anasema alielekea kibla akiapa kwamba yeye asilan hajawahi kuwa na mawazo kama hayo, na kwa hivyo wakaondoka na furaha, wakarudi kwenda kumhakikishia Mwalimu kwamba masuala hayo hayapo. Kwa hivyo anasema siku zote kumekuweko na fitna kama hizo kutoka upande wa Zanzibar. Lakini hili la mwaka 83 analitaja, na utashangaa mtu ambaye alikuwa ni mpenzi wake Sheikh Aboud Jumbe, lakini anamtaja kwamba alikubali kujizungusha na watu waliokuwa wabaya, watu waliokuwa na nia mbaya na muungano, na hawa ndio waliomchochea na hatimaye wakaleta hoja zilizoleta msukosuko kwa kutaka kuhoji masuala mengi yanayohusu uendeshaji wa muungano. Na anasema kwamba nchi ilikuwa imeingia katika majaribu makubwa, na kama si kwa uwezo, wanavyosema Sheikh Thabit Kombo, kama si kwa uwezo wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kulidhibiti wimbi lile, basi hali ingekuwa nyingine. Na analitaja kwamba lilidhibitiwa kikamilifu kupitia kikao cha Halmashauri Kuu ya Taifa ya CCM iliyokutana mjini Dodoma, na hatimaye Sheikh Aboud Jumbe akatakiwa kujiuzulu. Kwa hivyo ikawa Zanzibar iweza kudhibitiwa. Lakini pia anajinasibu kwamba yeye wakati huo Sheikh Thabit Kombo alikuweko Moshi katika hospitali ya KCMC akiwa anafanyiwa matibabu ya macho, lakini baada ya kujiuzulu Sheikh Aboud Jumbe, alipotafutwa nani achukue nafasi ya rais wa muda wa Zanzibar, Mwalimu Nyerere akaagizwa kwamba Sheikh Thabit Kombo akachukuliwe Moshi aletwe Dodoma, na ni yeye akatakiwa atoe mapendekezo, na ni yeye aliyempendekeza Sheikh Ali Hassan Mwinyi kuchukua nafasi ya rais wa muda wa Zanzibar. Na anasema aliposema kwamba yeye bado anauguza jicho, anatakiwa arudi hospitali, Mwalimu Julius Nyerere akamwambia hapana, hujamaliza kazi, na kutaka uende Zanzibar ufuatane na Sheikh Ali Hassan Mwinyi ukamkabidhi kwa wazee wa Zanzibar na utake wananchi wa Zanzibar wamuunge mkono. Kwa hivyo anasema yeye akafanya kazi hiyo, akasafiri katika msafara ule, akaja na Sheikh Ali Hassan Mwinyi Zanzibar, akaapishwa na baadaye akamtambulisha kwa wazee, na baada ya kuwa amemweka katika kiti chake, anasema ndipo tena akaomba ruhusa arejeshwe Moshi KCMC ili kuendelea na matibabu yake. Kwa hivyo hivyo ndio wanavyotaja kuchafuka kwa hali ya hewa ya kisiasa Zanzibar na nafasi yake Sheikh Thabit Kombo katika sakata lile la mwaka 83 84.
Kitu kimoja ambacho kinatajwa katika historia ya Zanzibar pia ni mabadiliko makubwa ambayo yalifanyika tena baada ya hapo, au angalau mwendelezo wa mabadiliko ambayo yalianzishwa na Mzee Jumbe lakini kwa njia nyingine, wakati wa kuingia kwa Ali Hassan Mwinyi mwaka 1985. Na nataka kujua, na bila shaka wakati ulikuwa bado Mzee Thabit Kombo yuko hai Na akafariki mwaka 86, na tunaambiwa kwamba hichi kitabu kimeandikwa mpaka mwaka 86 wenyewe. Kwa hivyo bila shaka alishuhudia tukio hili na pengine alikuwa na maelezo nalo. Anasema kuhusu hili.
Bila shaka Mohamed amelieleza kwa kina swala hilo la mabadiliko ya uongozi ya mwaka 85, na anachosema ni kwamba lilitokana na uamuzi wa Mwalimu Julius Nyerere kutamka tangu mwaka 1975 kwamba yeye anafika pahala atataka kung'atuka, kwa lugha aliyotumia, ili kumpisha mtu mwingine achukue nafasi hiyo. Na anasema wao mwanzoni walimpinga sana Mwalimu Nyerere kwa sababu walikuwa hawaoni vipi Tanzania inaweza kuendeshwa bila ya Nyerere. Kwa hivyo anasema walimkatalia mwaka 75, akalirejea tena mwaka 80, lakini bado wakamkazania, na anasema akakubali, lakini akasema kwamba anakubali kwa mara ya mwisho na kwamba ikifika mwaka 85 yeye itabidi awache nafasi. Na hoja aliyoitumia kuwashawishi akawaambia kwamba ikiwa wao wanaona kwamba Tanzania haiwezi kuongozwa bila Nyerere, yeye ni binadamu, je, ikija ikitokezea akiwa atafariki na wao wakakabiliwa na mtihani wa kumpata mrithi wake, itakuwa ni vigumu kiasi gani? Kwa hivyo bora wapate mrithi wake akiwa hai. Na anasema akawaambia kwamba, yani yeye mwenyewe Nyerere, kwamba mimi mwenyewe napenda nimuone rais wangu nikiwa hai ambaye anachukua nafasi yangu. Kwa hivyo anasema ilipofika mwaka 85 akatamka uamuzi wake huo rasmi sasa, na katika kikao cha kamati kuu ya CCM kilichofanyika tarehe 11 Agosti mwaka 1985 kutafakari swala hilo, likapendekezwa jina la aliyekuwa rais wa Zanzibar Sheikh Ali Hassan Mwinyi kuchukua nafasi yake. Katika hili hatupi maelezo ya kina ambayo tunayapata katika maandishi mengi juu ya sakata zima lililopita. Tunajua sote haikuwa labda shwari kama ambavyo tunaaminishwa, lakini hayo Sheikh Thabit Kombo hayaelezi. Tunajua kwa mfano lilikuwa ni sakata kubwa sana baina ya kumpitisha ama Sheikh Ali Hassan Mwinyi au Salim Ahmed Salim ambaye alikuwa ni waziri mkuu wakati huo kuweza kurithi nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano, lakini hilo halielezi Sheikh Thabit Kombo. Anachosema kwamba kamati kuu ilimpendekeza Sheikh Ali Hassan Mwinyi kuchukua nafasi ile, na anasema baada ya kupendekezwa jina lake ikabidi sasa pia kutafakari, kwa sababu alikuwa ni rais wa Zanzibar, nani atachukua nafasi ya urais wa Zanzibar. Na anasema kamati kuu ikapendekeza majina mawili kama ilivyokuwa matakwa ya kikatiba, na likapendekezwa jina la Sheikh Idris Abdul Wakil ambaye alikuwa ni spika baraza la wawakilishi na jina la Maalim Seif Sharif Hamad ambaye alikuwa ni waziri kiongozi. Kwa hivyo anasema majina haya yakapelekwa katika halmashauri kuu ya taifa ya CCM ambayo ilikutana baada ya siku kama nne kuanzia tarehe 11 Agosti mwaka 1985. Na anasema kwanza lilipelekwa pendekezo lile la Rais wa Jamhuri ya Muungano au mgombea, na likapendekezwa jina la Sheikh Ali Hassan Mwinyi. Anasema ukumbi ukalipuka kwa vifijo, vigelegele na hoihoi. Na baada hapo sasa, baada ya kuthibitishwa jina la Sheikh Ali Hassan Mwinyi kama mgombea, ndio ikaja hoja la jina la mgombea urais wa Zanzibar, yakaletwa majina hayo mawili. Anasema likapitishwa jina la Sheikh Idrisa Abdul Wakil. Lakini anasema kilichojitokeza ni kwamba baada ya majina yale kutangazwa, kwanza alifikishwa mbele ya mkutano mkuu, yakathibitishwa, hasa jina la mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano. Lakini yalipoletwa sasa kwa wananchi, anasema ilipofika Zanzibar kukaanza maneno, na anavyosema yeye hasa maneno yaliyokuweko kutoka Pemba, lugha aliyotumia anasema Wapemba walinuna, kwa nini jina la Maalim Seif Sharif Hamad halikuwa limepitishwa? Na anasema kazi ilikuwa ngumu kweli kweli, mpaka ikabidi mwenyekiti wa chama wakati huo akiwa ni mwenyewe Julius Nyerere afunge safari hadi Pemba, na akiwa akaenda kufanya kampeni na kuwanasihi wananchi wakubali uamuzi wa chama wa kumchagua Sheikh Idris Abdul Wakil kuwa ndiye mgombea, na akiwaambia kwamba mgombea atakuwa ni mmoja, tunataka ama Unguja au Pemba, na kwamba ikiwa wao watanuna, pengine hata angepitishwa Maalim Seif Sharif Hamad, basi na Waunguja nao wangenuna. Ndio lugha ambayo anasema Mwalimu aliitumia. Lakini anasema bado ulikuwa unaona katika watu waliohudhuria mkutano kwamba bado walikuwa hawakushawishika. Na anasema Sheikh Thabit Kombo Kwamba licha ya uwezo mkubwa aliokuwa nao Mwalimu wa kuhutubia na kujenga hoja na kukubalika, lakini mkutano ule ulikuwa mgumu sana na ulikuwa unaona mpaka mwisho kwamba watu hawakuridhika. Na sasa baadaye akarudi hapa kisiwani Unguja, na hapa akahutubia mkutano katika viwanja vya makao makuu au ofisi kuu ya CCM kwa zama hizo tena Kisiwandui pale. Na asema Unguja pia kulikuwa kuna maneno kwamba waasisi wa mapinduzi na wa ASP wakijinasibu kwamba Sheikh Idris Abdul Wakil alikuwa ni chaguo lao. Kwa hivyo anasema na hapa pia Mwalimu Julius Nyerere akakaripia waasisi kwamba wasitake kuwagawa Wazanzibari kwa sababu Wazanzibari wote sasa ni wamoja na Sheikh Idris hawakilishi kundi lolote. Lakini anasema hali ilikuwa ngumu, lakini kampeni wakafanya, na hatimaye alipokuja uchaguzi, anasema Sheikh Ali Hassan Mwinyi alichaguliwa kwa asilimia 92 ya kura zote ambazo zilipigwa, lakini Sheikh Idris Abdul Wakil akatangazwa kwamba ameshinda kwa asilimia 61.3 ya kura ambazo kwa zimepigwa Zanzibar. Kwa hiyo anasema alikuwa ni msukosuko mkubwa sana ambao waliupitia, lakini pia anasema anafurahi Sheikh Thabit Kombo kwamba bado Tanzania iliweza kuonyesha mfano kwa kufanya mabadiliko makubwa ya uongozi bila ya kupata misukosuko kama ambavyo ilikuwa nchi nyingine zilikuwa zimefanyika, ambapo hutokezea umwagaji wa damu na pengine mpaka mapinduzi ya kijeshi. Lakini anasema Tanzania iliweza kufanikisha mabadiliko makubwa ya uongozi kwenye Jamhuri ya Muungano na kwa Zanzibar bila msukosuko wowote. Hivyo ndivyo anavyomalizia Sheikh Thabit Kombo masimulizi yake katika kitabu hichi.
Naam, asante sana Ismail. Najua kwamba muda umekwenda sana, lakini na pia kwa mujibu wa ambavyo unasimulia naona kwamba kuna mambo mengi sana ambayo tumelazimika kuyaacha katikati yake. Kwa hivyo tumalize Ismail kwa kuangalia kitu cha mwisho kabisa ambacho kwa tunafanya kawaida cha kuangalia mafunzo ambayo tunapata kutoka katika vitabu ambavyo tunavifunua hapa. Leo tumemfunua Sheikh Thabit Kombo, masimulizi ya Sheikh Thabit Kombo Jecha. Baada ya yote ambayo tumeyazungumza, ameyasimulia au yamesimuliwa kwenye kitabu hiki, ni yepi ambayo tunaweza kuchukua ni mafunzo katika maisha yake na harakati zake na bila shaka kupitia masimulizi yake?
Mafunzo ambayo tunayapata ndani ya kitabu hichi, Mohamed, inategemea kila mtu na mtazamo wake, lakini mimi moja ambalo nimeliona na ningewaambia wasomaji wa kitabu hichi, hasa kizazi kipya, wakitumia kitabu hichi kupima na kupembua wao wenyewe ukweli wa yanayoelezwa, kwa sababu kama nilivyosema, moja ambalo naliona mimi ni kuweza kujifunza katika kitabu hichi kuchuja na kujua ipi historia ya kweli ya Zanzibar. Kwa mfano, tumeaminishwa siku zote kwamba waliokuwa wakifanya biashara ya utumwa walikuwa ni Waarabu tu, lakini katika kurasa za kitabu hichi Sheikh Thabit Kombo anatuambia kwamba baba yake Sheikh Kombo Jecha alikuwa akimiliki masuria ama bila shaka walikuwa ni watumwa. Kwa hivyo hilo linakuonesha kuweza kupembua mambo kama haya ambayo mara nyingine ukisoma haraka haraka inaweza yakakupita. Lakini kwa upande mwingine kupembua ukweli wa mambo. Kwa mfano nimesema humu kuna baadhi ya maelezo unakuta kwamba yanagongana. Unaambiwa kwamba aliyemleta Mwalimu Nyerere katika mkutano wa kuunganisha Shirazi na African Association alikuwa ni yeye Sheikh Thabit Kombo kwa mujibu wa utangulizi ulioandikwa na Mwalimu Nyerere. Lakini kwenye masimulizi ya Sheikh Thabit Kombo anasema ni Mzee Karume alileta pendekezo hilo kwamba ana mgeni na akaambiwa amlete. Kwa hivyo una vitu vingi ambavyo unavikuta kwamba vinagongana gongana katika kitabu hichi ambacho yanakufanya mtu ujiulize masuala mengi. Nimetaja hapa kwa mfano swala la ushiriki wa John Okello. Tumeaminishwa muda mrefu kwamba John Okello hakuwa na nafasi yoyote katika mapinduzi. Humu ndani ya kitabu cha masimulizi ya Sheikh Thabit Kombo anamtaja mmoja katika wajumbe wa kamati ambayo Mzee Karume aliunda kutekeleza mapinduzi. Kwa hivyo vitu kama hivi, Mohamed, vinapaswa tujue ukweli wake, kama ambavyo vile vile suala la ASP kwamba ilikaribishwa au haikukaribishwa katika serikali ya umoja wa kitaifa kuelekea uhuru. Sheikh Thabit Kombo anatuambia kwamba walikaribishwa, lakini wao walikataa. Kwa hivyo vitu kwa hivyo vitufunze kwamba tunaposoma historia yetu tupembue na sio tunameza tu kile ambacho tunakisoma, kwa sababu unapolinganisha ukapembua utapata kujua ukweli halisi. Hilo kwangu mimi ni moja katika mafunzo makubwa sana ya kitabu hichi, Mohamed. Lakini ukiacha hayo, nadhani kwamba Jengine tunalojifunza katika kitabu hichi ni ile misukosuko ya kisiasa ambayo Zanzibar ilipitia huko tunakotoka, kabla ya mapinduzi, katika harakati za kupigania uhuru, wakati wa mapinduzi, baada ya mapinduzi. Na humu kama nilivyosema, anataja mpaka watu ambao ilibidi kupotezewa maisha yao kwa sababu ya matukio kama hayo, lakini pia tukio la kuuawa kwa mzee Karume na pia zile anazoziita yeye chokochoko na kuchafuka kwa hali ya hewa ya kisiasa, mpaka katika hayo mabadiliko ya uongozi aliyomalizia na masimulizi haya, tunajifunza kwamba historia ya kisiasa ya Zanzibar haijapata kuwa tulivu. Nafikiri funzo kubwa kwangu mimi ambalo tulipata, ukiondoa ile nilosema mwanzo, ni kujifunza kwamba nadhani sasa tuseme imetosha Wazanzibari, na mafunzo ambayo mengi sema tuyachukue ni kusema kwamba umefika pahala tujaribu kuzika hizi tofauti zetu. Tofauti za kimtazamo hazitaondoka kwa sababu sisi ni binadamu, na maadamu ni binadamu tumezaliwa tofauti, tuna fikra tofauti, tutaendelea kuwa na mawazo tofauti, lakini mawazo tofauti yasitufikishe pahala yakaigharimu nchi yetu, yakagharimu umoja wetu, yakaleta farka, ugomvi, hasama na chuki miongoni mwetu, mpaka tukagawana tukasema hawa wana haki na hawa hawana haki. Nafikiri moja ya funzo nalolipata kwangu mimi kubwa sana ni kwamba umefika pahala tupige mstari katika historia hii ya hasama na tuanze upya kama Zanzibar. Na mimi nadhani kwamba viongozi wetu waliokuwa hivi sasa wa vyama vyote wanaweza kutuongoza wakishirikiana kutupa Zanzibar ambayo imetulia, Zanzibar ambayo imeungana, Zanzibar ambayo watu wake watasahau historia yao. Hawawezi kusahau historia kwa maana ya kwamba labda kuipoteza kabisa, lakini kusahau kwa maana ya kwamba tujifunze kutokana na historia hiyo, lakini isiwe kwamba ndio mwongozo wetu wa vipi tuende. Tufike pahala tuseme kwamba historia ni historia, na sisi sasa tunaanza upya kujenga umoja na mustakabali mwema wa Zanzibar na watu wake. Nadhani tukilichukua hilo tutakuwa tumepata mafunzo makubwa sana kutokana na masimulizi ya Sheikh Thabit Kombo Jecha.
Naam, asante sana kabisa Ismail, nakushukuru kwa mara nyingine kwamba umepata wasaa wa kutupitisha kwenye kurasa hizi, na leo tumefunua kitabu chake Sheikh Thabit Kombo Jecha, masimulizi ya Sheikh Thabit Kombo Jecha ambacho kimeelezea kwa undani yale ambayo yalijiri katika maisha yake binafsi na ya kisiasa. Na nakushukuru sana kabisa tena kwa mara nyingine nyote ambao mnashirikiana sisi hapa katika kufanikisha hichi. Basi Ismail, nakuombea afya tele na siha, na inshallah tuwe tena hapa wiki ijayo.
Asante sana Mohamed.
Asante. Basi mtazamaji wetu, ungana nasi tena hapa wiki ijayo kwenye kufunua kitabu, na endelea kutumia maoni yako, maswali kama unayo, bila shaka, kwa sababu ndio sehemu kubwa na muhimu sana ya kazi hii ambayo tunaifanya kwa ajili ya kuongeza maarifa yetu. Naitwa Mohammed Ghassani na assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.